Shambulizi la kigaidi la mapema Ijumaa wiki iliyopita kwenye kambi ya wanajeshi wa AMISOM nchini Somalia, eneo la El Adde, limeacha taifa kwa maombolezi na masikitiko makubwa. Hata hivyo, siku 6 baadaye yapo maswali yanayohitaji.
We are unbowed.
Rais Uhuru Kenyatta alihutubia taifa hapo jana kuhusu shambulizi hilo, japo bado kuna kiu ya kujua majibu ya baadhi ya maswali haya. Mojawapo ya maswali ambayo wengi wanajiuliza ni kuhusiana na ni ipi idadi kamili ya wanajeshi wa Kenya waliouliwa kwenye shambulizi hilo. Kufikia sasa ni maiti za wanajeshi 4 pekee ambazo zimesafirishwa hadi nchini. Je, maiti zingine za wanajeshi waliouliwa ziko wapi? Na je, baada ya kutangazwa kwa juhudi za kuwaokoa walioumia kwenye shambulizi hilo, ni wangapi ambao wameokolewa kufikia sasa? Na je, hatima ya wengine ambao hawajaokolewa kufikia sasa na hawajulikani waliko ni ipi? Kumechipuka habari kuwa wanajeshi kwenye kambi ya El Adde walipata habari za ujasusi mapema kuhusiana na shambulizi hilo. Shirika la habari la VOA likimnukuu kamanda wa vikosi vya wanajeshi wa Somalia eneo la Gedo, Jenerali Abbas Ibrahim Gurey, aliyesema kwa mahojiano ya njia ya simu kwa kamanda wa El Adde alikuwa amepashwa habari za shambulizi hilo mapema. Je, madai haya ni kweli? Na kama ni kweli, kamanda wa vikosi vya wanajeshi kwenye kambi hiyo alichukua hatua ipi baada ya kupashwa habari hizo? Na je, kamanda wa KDF aliyekuwa akisimamia kambi hiyo yu wapi?
Kila mtu yuko na jukumu lake, the mandate. The mandate of KDF operation inahusika na Wizara ya Defense. Kwa hivyo ningependa nisiguze yale haihusiki na wizara yangu.
Ndio baadhi tu ya maswali yanayozidi kuwatatiza Wakenya wasijue pa kupata majibu. Hadi tukienda hewani, idara ya ulinzi ilikuwa imeahidi kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.